Mwananchi Digital.
Na hii ni Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu katika habari za kimataifa. Tunaanza na Vatican. Kiongozi wa Kanisa Katoliki Duniani Papa Francis amepimwa virusi vya corona COVID-19 na kuthibitika kuwa hajaambukizwa. Papa Francis amepimwa virusi hivyo baada ya mmoja wa wachungaji anayeishi katika makazi yake kugundulika na corona. Vyombo vya habari nchini Italia viliripoti kuwa mchungaji huyo ambaye ni ofisa wa sekretariat ya jimbo aligundulika kuwa na virusi vya corona na kuzua hofu kwa huenda Papa Francis naye ameambukizwa. Kwa mujibu wa tovuti rasmi ya Vatican, mchungaji huyo alikuwa mmoja wa washiriki wa karibu wa Papa na sasa amelazwa katika hospitali ya Roma, wakati idadi ya walioambukizwa katika jimbo hilo ikifikia 5. Viongozi wa nchi zilizoendelea kiviwanda na zinazoinuka kiuchumi G20 wanafanya mkutano kwa njia ya video leo hii kuzungumzia mbinu za kupambana na mlipuko wa virusi vya korona na kushughulikia matatizo ya kiuchumi yanayotokana na mlipuko huo. Mkuu wa shirika la afya ulimwenguni WHO Tedros Adhanom atatoa ujumbe katika mazungumzo hayo, ambapo anatarajiwa kuomba msaada wa kuwezesha utengenezwaji wa vifaa vya kujilinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona ambavyo vimeadimika. Katika mkutano na waandishi wa habari jana mjini Geneva, Tedros alisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa katika kupambana na janga la virusi hivyo. Virusi hivyo vimekwisha waua watu zaidi ya 21,000 miongoni mwa watu 471,000 waliokwisha ambukizwa kote duniani. Mapema wiki hii, mawaziri wa fedha na wakuu wa benki kuu kutoka nchi hizo waliweka mikakati ya kudhibiti virusi hivyo, lakini hawakutoa maelezo zaidi. Shirika la habari la Urusi limeripoti kuwa ndege ya jeshi la nchi hiyo Chapa Su-27 ilianguka katika Bahari Nyeusi jana usiku na kwamba operesheni imeendelea hadi leo asubuhi kumtafuta rubani wa ndege hiyo. Shirika hilo limesema ndege hiyo ilipotea kwenye rada ikiwa umbali wa kilomita 50 kutoka mji wa Feodosia katika rasi ya Crimea ambayo Urusi imeinyakua kutoka Ukraine. Wafanyakazi wa uokozi wamesema wamefuata ishara za njia ya mawasiliano ya dharura ya redio ambayo imesikika mahala ambapo pameelezwa kuwa ni mbali sana na walipoanzia uchunguzi wao. Hii ikiwa ni kwa mujibu wa afisa wa serikali aliyenukuliwa na shirika la habari la TASS. Imearifiwa kuwa ndege hiyo iliyoanguka ilikuwa katika ujumbe ambao hata hivyo maelezo yake zaidi hayakutolewa. Shughuli hizo za uokozi zinatatizwa na hali mbaya ya hewa. Serikali ya Kosovo imeondolewa madarakani kupitia kura ya kutokuwa na imani nayo miezi miwili tu baada ya kuingia madarakani. Hata hivyo, imelitumbukiza taifa hilo lenye demokrasia changa katika sintofahamu ya kisiasa wakati ikipambana kujaribu kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Kura hiyo imeweka kikomo kwenye muungano wa vyama vya upinzani vilivyoingia madarakani mwezi uliopita, vikijipa jukumu la kuliweka kando tabaka la kisiasa ambalo limehodhi mamlaka nchini Kosovo kwa zaidi ya mwongo mzima. Msukosuko huo wa kisiasa umewakasirisha raia wengi wa nchi hiyo ambao wanataka kipaumbele kiwekwe katika kupambana na ugonjwa wa COVID-19 ambao tayari umewaambukiza watu 70 na kumuua mmoja kati ya taifa hilo lenye wakazi milioni 1,800,000. Nchi nne za Kiafrika zinazokabiliwa na mlipuko wa virusi vya korona hapo jana zilitangaza hali ya dharura na nafuu ya kodi katika juhudi za kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo. Mali ilichukua hatua hiyo baada ya raia wake wawili waliorejea kutoka Ufaransa kukutwa na maambukizi ya virusi vya korona. Libya, ambayo kama ilivyo Mali inakumbwa na mzozo wa kisiasa wa muda mrefu, pamoja na Guinea Bissau zilithibitisha visa vya kwanza vya virusi hivyo hatari. Idadi jumla ya maambukizi ya virusi vya korona barani Afrika hapo jana ilifika watu 2400, huku watu 64 miongoni mwa waathirika hao wakiwa wameaga dunia, kulingana na takwimu za shirika la habari la AFP. Ingawa bado kuenea kwa virusi hivyo barani Afrika bado ni kiwango cha chini ikilinganishwa na Asia, Ulaya na Amerika. Wataalamu wa afya wanasema yumkini kiwango cha maambukizi ni kikubwa zaidi kuliko inavyojulikana na kitisho kwa bara hilo ni kikubwa. Mimi ni Innocent Mashauri na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital.
Mwananchi Digital.